Tunaambia Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewataka viongozi wa dini hapa nchini kutumia karama zao katika kuwaelimisha waumini wao kuepukana na fikra potofu za wananchi kuhusu viungo vya albino vinavyoweza kufanikisha mahitaji yao, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa vijana kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Ifuatayo taarifa kamili.
Waziri Mkuu Pinda ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizindua makao makuu ya Jimbo la Mashariki Moravian lililopo Chamazi ambalo litahudumia mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Aidha, Bwana Mizengo Pinda amezitaka taasisi zote za dini kuwa kitu kimoja ili kuendelea kuimarisha umoja kitaifa na kuepuka viashiria vinavyoweza kuligawa taifa.
Na imani hizi zote zituunganishe, zisitugawe. Siasa zetu zote zituunganishe, zisitugawe. Tofauti zetu za rangi, dini na mambo mengine yasitugawe, badala yake yafanye nini? Yatuunganishe.
Awali, mwenyekiti wa jimbo hilo Samuel Mwaiseje amewaasa wananchi kuitunza amani iliyopo na kujiepusha na machafuko yanayoweza kutokea katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, akitolea mfano machafuko yanayoendelea nchini Burundi na yale ya nchini Afrika Kusini ambayo yamegharimu maisha ya watu wasio na hatia.
Tunaomba serikali iangalie kwa pekee hali ya usalama na amani kwa wananchi wake kwa kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi katika taifa letu la Tanzania.
Wametuambia tufunge safari kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kufika Oktoba inatisha, mawimbi yanakipiga chombo. Tanzania, tulia kwa Yesu, tulia kwa Yesu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.